Mambo vipi? Ni matumaini yangu upo poa. I hope you good. Uko super kabisa. Ni siku nyingine tena. Kwanza kabisa naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia pumzi na afya tele mpaka tumeweza kukutana tena kwa siku nyingine leo. Video unayoiona mbele yako ndio kitu ambacho tunakwenda kujifunza. So stay tuned, endelea kuwa nami. Subscribe kama bado hujasubscribe, comment this video, like, share kwa marafiki zako waweze kuona na kujifunza chochote kile kutokana na hii video. Ya pia kuna link yangu ya WhatsApp nitaweka hapo under description box, chini ya sanduku la maelezo. Unatakiwa kuwa na sukari, hiriki na vanilla. Ladha mimi napenda kutumia sana vanilla, vanilla naipenda sana, ila waweza kutumia ladha yoyote tu, sio lazima iwe vanilla. Waweza kutumia strawberry au fruit mix na kadhalika. Utaanza kwa kukata kwanza.
Oh no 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 no.
Utaanza kwa kukata nanasi lako kwanza, ili iwe rahisi kulitoa hayo maganda. Mimi napenda kulikatakata kwanza vi slice, vipande vipande kama vya slice, alafu ndo naanza kukata kwa urahisi. Kuna link ya WhatsApp nimeweka under description box. Unaweza kuniuliza chochote on WhatsApp. Pia unaweza kusave namba yangu nikasave namba yako, ukaview status zangu nikaview status zako. Pia kuna bidhaa huwa nauza na post status, fashion accessories mbalimbali kama vile underwear, scarf, mikoba na kadhalika. Waweza ni check on WhatsApp ukasave namba yangu nami nitasave ya kwako ili tuweze kuona status. Tutafanya save for save, utaweza kuona status zangu, nitaona status zako. Pia kama kuna kitu unataka kuniuliza private, you can check me on WhatsApp through link, kupitia link ambayo nitaweka kwenye comment section, pia kwenye description box chini hapo ya video hii, kwenye sanduku la maelezo nitaweka link. Check me there, check hapo, tutawasiliana. Utaanza hivyo, unaona kazi inakuwa rahisi. Unakata ganda hilo la chini, inabaki nyama ya katikati ambayo haina shida yoyote. Kama ni mpenzi wa mikoba, unahitaji mikoba kwa bei ya jumla na rejareja, njoo WhatsApp, kuna link nimeweka hapo, iwe kwa matumizi yako binafsi au kwa biashara. Yes, njoo WhatsApp, nimeweka link yangu kwenye sanduku la maelezo hapo chini. You can unaweza kunicheck hapo, hakuna matata. Juisi hii ni tamu sana, juisi hii ni tamu. Yaani baada ya kuitengeneza ukaiweka kwenye freezer lako, kwenye friji ikapoa, ukinywa unajihisi kama upo paradiso. Unaweza kujihisi upo peponi, maana sio kwa utamu huo. Juisi ni tamu sana, ipo very classic, haina mambo mengi, lakini ni tamu sana.
Endelea kunifuatilia, kuna video nyingi na post mara kwa mara. Don't forget to subscribe. Usiache kusubscribe, ni muhimu. Subscribe. Baada ya kuandaa matunda yako, kuandaa nanasi lako, utamenya embe lako, maana hii juisi tunatumia embe na nanasi. In this video we use pineapple fruit and mango fruits. Tunatumia pineapple ambalo ni nanasi pamoja na embe kupata mchanganyiko wetu wa juisi. Ya unaongeza na hiriki pamoja na vanila na sukari ili kuongeza taste zaidi. Unakatakata vipande vya maembe yako, unaondoa visehemu ambavyo havijakaa vizuri kwenye embe, unakatakakata like that, like that. Here we go. Na kusisitizia tena, kuna link yangu ya WhatsApp. You can check me on WhatsApp. Unaweza kunicheck me WhatsApp muda wowote kupitia link ambayo nimekuwekea kwenye comment section, pia kwenye description box nimeweka link. Ukibonyeza hiyo linki inakuleta moja kwa moja WhatsApp, unaniuliza chochote. Pia we can do save for save, utasave namba yako, utasave namba yangu kwa lengo la kutazama na status ya status zangu. Kuna bidhaa huwa na post, unaweza kwa namna moja ama nyingine ukavutiwa nazo, iwe leo au hata siku nyingine huko baadaye. Maana hauwezi kupenda kila kitu unachokipost, ila ipo siku utavutiwa na vitu vyangu, maana hii project ni endelevu. So kuna vitu huwa vinakuja from China, vikifika na post status kwa wateja wangu wanaovutiwa navyo, nafanya biashara hiyo kwa matumizi yako au matumizi ya business, hiyo kwa matumizi yako binafsi, au kama unataka kuuza na wewe ya maana bei zangu zipo chini sana, bei zipo chini, ni nafuu zaidi. Unakatakata hapo. Maziwa fresh. Check me out. Utakatakata matunda yako vizuri katika vipande ili iwe rahisi kuviblend kwenye blender yako. Utakatakata kama hivyo. Baada ya kumaliza kukatakata, unaweka kwenye blender yako, unaongeza maji kidogo ili vipate kusagika kwa urahisi kwenye blender. Utasaga kwa muda dakika 1 hadi 2 ili ipate kuwa smooth, ipate kuwa laini, matunda yako yapate kusagika kabisa, iwe rojorojo.
Utasaga kwanza kabla ya kuchanganya chochote, maana ukichanganya hivi hivyo vinaweza kuzidi viungo vyako, sukari kazidi au kwa hiyo utachanganya mpaka utablend mpaka matunda yako utakapoisha. Yakishaisha ukapata kimiminika chako cha pamoja, ndio utaanza kuweka iliki, utaweka sukari, utaweka vanila, kisha utakoroga. Baada ya kumaliza kublend, tuendelee kwa pamoja, utaona nitakavyofanya mimi. Baada ya kupata kimiminika chako, utaanza kuweka vanila, kisha utaweka sukari na iliki, kisha utakoroga. Baada ya kukoroga, utachuja ili juisi yako iwe safi, kuondoa yale makapi makapi. Kuna makapi makapi ya maembe na mananasi, inabidi uyachuje ili juisi ipate kuwa safi na tamu zaidi. Makapi kama unavyoyaona, lazima uchuje ili uyatoe hayo. Baada ya kuchuja, utaanza kuipaki juisi yako kwenye madumu kama ni ya kuuza. Kama umetengeneza kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, utaanza kuweka kwenye glasi kama unataka kunywa muda huo huo, au kama unataka kuipoza utaenda kuweka kwenye freezer yako ili iwe tamu zaidi. Inapokuwa ya baridi na kuwa tamu tamu sana. Usisahau kusubscribe, like this video, comment and share to your friends. Juisi kama unavyoiona ni tamu sana, nzuri, inavutia, rahisi kutengeneza, haitumii gharama kubwa, inatumia matunda rafiki ambayo kila sehemu yanapatikana. Mananasi na maembe yanapatikana, ukienda sokoni huwezi kukosa. Baada ya kufanya packaging, unaweka kwenye freezer yako, unasubiria vipoe. Asante, karibu.